Sema uletewe kinywaji gani? Oh, yeah. You never give your flavor, my darling. Jungle love, let me give you jungle love. You touch me your love, let me give you jungle love. Jungle love, let me give you jungle love. Touch me your love, let me give you jungle love. Let me give you some love, let me give you jungle love.
Kikubwa mpaka moni, nikitekenya tekenya nisiwahi nichelewe, kikuchumu mdomoni, tachi tachi kiunoni, natekenya tekenya na kufanya ulewe.
Ooh, you my sweet chocolate monster. Now come to please on and baby better ride for me and show me that you love. I'ma go downtown for ya. When you king put the crown on ya. And baby, take your time with me, we flow like rhythm
Asa show me ile kitu amekupa mama, hebu chutama kama inazama, nipe kitu chini kwa danadana, tufunge kidogo.
Noni.
Now from the top, from the top, from the top. Yeah, you so wet. Now from the top, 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 that's so wet, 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 wet. In a mop, that's so wet. I'm talking pop, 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 that's so wet. That's so wet. Huh. Oh yeah.
Wema wa Mungu umenizunguka, wema wako umenizunguka, wema wako umenizunguka, wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 wema wa Mungu umenizunguka, zunguka, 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 zunguka.
Well. That was well, good afternoon and welcome, welcome, my wonderful viewer, to yet another edition of the Triple E Show. Remember, the show is meant to educate, entertain, and of course, empower you back at home. I'm your host, as usual, Betty Mutisia. Ya, na kama kawaida niko na mbogi yangu. Mbogi leo itajiintroduce. We, mbogi yangu iko mbogi yama, tukianza na Mzito mwenyewe, the comic himself.
Oh yeah, oh yeah. Yes. Karibuni nyinyi wote. In fact naona mnatuona mzuri na kwa jina mimi naitwa Kagenyo Ekidodog. Kagenyo Ekidodog the Great. Yes.
Most welcome, welcome.
Asante.
Tena mbogi ile ingine tena yetu ni kawaida kama kawaida, DJ mwenyewe. DJ leo atajipiga intro, pia yeye ajipige intro leo.
Yeah, I go by the name DJ Viera. Welcome to the show, Triple E Show. Karibuni.
And last but not the least, last but not the least, last but not the least, kijana Mang'aa, kijana Mang'aa, kijana Mang'aa, tutaitana mara ngapi?
Yes.
Zigira bam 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 bam. Dona na chibude.
Eish, eish, kijana Mang'aa.
Oh yeah. Platinum. Ati napenda poni, nikupa mpaka moni, nikipekenya pekenya, nisiwahi nichelewe.
Oh. One. Yo, my people, is your boy Prince J. Kama kawaida manzee, leo tuko hapa hatari. Manzee, introduction mliandika.
Ndio hiyo.
Kama kawaida wase, mnajua yani hatuboi hatuboi. Leo tunaua show my friend. Hata niwaambie kitu. Triple E itakuja ati ovyo ovyo. Ama
Ah, namna hiyo, namna hiyo. We are going to kill the show. We are going to kill it.
tunaua after this tunaenda Central Police Station.
Yes. Yes.
Sasa leo wasee, watu nikwambie, tuko na guest moja hatari matata manzee. Fresh from the kitchen manzee, huyu anamaliza. Anaua. Ai. Anaua ama nini?
Familia mzima iko nayo amebeba.
Okay. Wewe unaona aje bana?
Hata Yesu hakuchokeshwa na msalaba hivyo manzi.
Kama kawaida manze, na leo topic ya leo ni art as a way of living manze. Man, unalalia art hapo na inafaa kujenga kitu. Sasa hapo tutakuwa tunaongelea art as a way of living. Hiyo ndio topic yetu ya leo manze. Leo Sunday hatupoi kama kawaida, unajua. So manze, huyo msanii atakuwa hapa na atakuwa anatu entertain, educate and empower. Na kawaida kamati imejaa. Unaona kamati hiyo?
Ndio hiyo.
Kamati imejaa, si ndio?
Abuda leo umeng'ara, form ni gani?
Hapana, sikupenda kwake. Anafanya kitu inaitwa rehearsal, rehearsal ya mazishi. Ukiona mtu amevaa suit, hiyo ni rehearsal anafanya mazishi.
Halo, sasa tulikuwa kwa Triple E kutoka saa 9 manze. Share your link na watu huko nyumbani waone manze, waone. Ukijua kama kuna msanii ako huko nje na anataka kupigia, comment hapo chini, uliza swali, rusha kitu hapo kwa comment section manze, tujue venye tutapeleka hii kitu kama kawaida. DJ manze, DJ nataka uangushe muziki moja matata, yani man, hebu tuchangamshe hii show, hebu tufanyie kitu manze.
Siasa hii, siasa hii.
Hapo share the link kwa kila mtu pale nyumbani manze, let make the house ichomeke.
Ndio hiyo, na usiite fire brigade.
Fire brigade. Madam, unaona aje mambo? Hebu tuambie venye tunakuja kumaliza hii show.
Wachil, wachil, wachil. Wategee. Make sure you subscribe. Kaa pale, you will be notified when we go live each and every Sunday.
Yani amesema hasemi mambo mingi, we chill.
Kwako DJ.
Chill bana DJ.
Inaambia waje, inafanya namna hii. Kushiri. Kushiri kufanya aje? Ah, whatever watafanya bora tu washiri.
Bora tu Ashir.
Washiri.
Ashir. Ni Shir jina mtu ama
Ah, shiri, kushiri hiyo hiyo kupoa, kufoa, huyo kufoa, shiri, shiri, shiri.
Wafoe?
Wafoe, wafoe. Ama mtu akunywa kikombe ya maji ndio hata moto ikikuja sana anakuja.
Sawa manze. Sasa hapa nakwambia wewe chill manze. DJ, hebu tupeleke katika hiyo muziki. Tuone penye itakuwa manze, hatari.
Wazi.
Toa time, toa time.
Sasa
Ayapewa kwa bili
Hii kitu bana. Ah. Tutafanya aje? Chapa hii kitu. Tupatie kitu muziki moja hatari DJ Biera kawaida manzi pale ndani
Nishasema simwachi,
Sawa.
ya.
simwachi, fanya chochote simwachi.
Okay, usimwache, we usimwache, ila kitachokukuta kitakufanya ujute.
Mi niko naye kipindi toka shule ya msingi. We kaka,
Haijalishi ni wapi mulipotoka, we naye yule sasa kindoa ni mke wangu, achana naye.
hivi ni kipi kilichokufanya we ukapita boda? Si unajua ni demu wangu na tupo pamoja.
Nimefata sheria ya dini yetu tulivyoagizwa. Haya mambo yenu ya zinazina tumeshakatazwa.
Nilishapanga ndoa mimi naye one day, shoboshobo zako zikafanya uniolee.
Sijakuolea wewe ndugu, acha michongo, siku ntokufumania wallahi nageuka kiringo.
Simwachi, wallahi simwachi, simwachi, haki ya Mungu simwachi,
Sawa. Okay, usimwache, we usimwache, ila kitachokukuta kitakufanya ujute.
simwachi, nishasema simwachi, simwachi.
Sawa.
What we do here is go back, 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 back.
Kipigo cha fumanizi mimi nadhani haukijui, usoni na cheka cheka kwa mke wangu miadui.
Usinitishe kwa panga, mimi nishachinjwa tangu kichanga, kwa yule mama mikiranga, nakumbuka tepete na kanga.
Ebo, uko nakoendea unanikosea heshima, na kinachofuatia amini nitakuzika mzima.
Another man food is another man poison. Go, yeah. Monkey no fine, but in my malaka. Go, oh yeah. Sure you want come calculate my money. Go, oh yeah. You want to dance, oh, you want to shake, oh.
Welcome back. The show is Triple E and we are live on YouTube at Atesh Graphics. Na tuko na msanii mmoja hapa mnoma sana. Saa yake itafika tu, atawasalimia, awaambie biography yake pale kidogo. But before we go to that, niko na key question moja moto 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 sana that needs your opinion. Yeah, our key question for today itakuwa hivi. Ni vizuri msanii kuoa msanii mwenzake ama msanii kuolewa na msanii mwenzake? That's the key question and I repeat again, eh? Ni vizuri msanii kuoa msanii mwenzake ama msanii kuolewa na msanii mwenzake? Your take.
Ai. Mimi kwa hiyo wakurugenzi. Aya, okay. Bro, alo ziti iko poa. So wewe ni msanii, unaweza ni date? Unaweza ni date? Eh? Okay, sawa. Mimi naweza sema mimi hapo sikubaliani na hiyo mambo. Hiyo juu how can an artist date an artist? Mi sioni kama inaweza bana. Haiwezi kwa sababu ni shida, yani ile ni problem juu wewe unaenda huko, mimi nakuja huku, yani hata tukae nyumbani, hakuna mwenye anaangalia watoto, yani kila mtu ako shughuli zake, kila mtu anataka kushine. So hiyo mambo na msanii na msanii manzi haiwezi make. Hebu tuambiane roho safi.
We kwako haiwezi make.
Ah, ya uongo.
Ah, mi kwangu inaweza make. Wacha nikwambie.
Ndio kwa maana hatuwezi kaa pamoja.
Hiyo ni maoni yako. Mi kwangu inaweza make. My opinion. Unajua ile ni biz ya kutafuta do. Nilikupata wewe ni msanii na mi nilikuwa msanii kivyangu. So there is no way ati tuwezi oana juu sisi wawili ni wasanii. Na tena unajua ile ndo kitu inatupatia income. Na pale kila mtu ako na passion yake. Mi sitaacha kukuwa msanii kwa sababu ati wewe ni msanii.
Hey, ukweli?
Na hatuendi shows the same, si kila mtu anaenda kupiga shughuli yake, kila mtu ako busy, kila mtu ako job, na ile ndio inatupatia income at the end of the day.
Ni ukweli. Yes. Yeah. Man, manzi.
So mi sioni controversy hapo.
Comic manzi unaona aje tusaidie.
Sasa hapa iko nyamuna hii. Upande moja ni mzuri, upande mwingine ni mbaya. Unaona ukiwa msanii, wewe msanii, wakati munaenda ile kitu munaita performance, saa zote atakuwa anakufuata policeman. Hata in fact hata huwezi, kama wewe ni jamaa huwezi fungiwa hata jisho na demu.
Sababu mko na ule wife yako atakasirika. Na wife akifinyiwa tu jisho na mzee tena jamaa anakasirika. Unaona? Akikasirika, unataka kuniambia what will happen next? Ni magumi. Hata hiyo usanii inakaa kando. Lakini tena ukiangalia pande nyingine unaona unakuta kama wewe ni msanii na umeoa, usioe msanii mwenzako, hapo iko shida. Unajua hiki ni kitu ya maana ni saa zote mnakaa mko balance diet. Yani balance diet, yani mnakaa pamoja saa zote. Huyu akitoka na huku analeta yake na huyu akitoka na huku analeta yake, mnaweka kwa shugu moja, inaitwa shugu moja. Unaona hapo mtaendelea. Hapo mtakuwa na maendeleo. Ndio wanasemaga maendeleo si keki peke yake. Hata hiyo itakuwa ni maendeleo.
Kwa DJ unaonaje? DJ Viera unaonaje kwa hii story? Hebu tuambie.
Yeah, to me it works. Tumeona watu kadhaa, radio presenters, TV presenters, artists, nameless and who. We have seen so many situations. It works.
So unanisupport, eh?
Yeah, it depends. It works sometimes.
It works, eh?
Ukisikia mtu akiongea Kisugu, ujue huyo amepotea njia, lakini ni sawa tu.
Kawaida mimi nakwambia kama kawaida manzi, sikubaliani na hiyo mambo. Kama wasanii tunajua how can you tell to angalia DJ Mono, uangalie hivyo. Yaani kila tu, yani wasanii wawili tafa kama kawaida wanagombana, unajua kama sweetheart, unaona kunaendaje?
Hawa hivi niliwakataza kuongea kwa sababu wako na mask. Wacha niwaongelelee.
Sasa si unaona msanii na msanii hawaendani.
Hata umesahau kuuliza DJ. Si yeye ni DJ? Kwa nini hajaoa DJ?
Ajawa DJ mwenzake.
Anataka bibi akae nyumbani, anaenda kwa kilabu, anatoka saa 8 usiku na ameenda mahangaiko zake, na hako kilabu anaenda shughuli zake. Kwa nini asioe DJ mwenzake?
Hapo nakwambia hii tutajibu kutoka ngojea bado naambia wewe, nakwambia nitakushinda leo, utanishinda, nitakushinda mpaka matatu.
Haiwezi my boyfriend.
Sawa manzee, watu wangu, nakwambia kama kawaida ni siku yetu moja hatari. Nakwambia mnangojea kujua huyu ni nani, anafanyaga nini, anakuaga wapi na wa profession yake ni gani. Art as a way of living. Kama kawaida tunarudi pale kwa topic yetu, art as a way of living. So tunaachia DJ manzi atupeleke pale break kiasi, alafu tutakuja tu mjue mgeni wetu wa leo. Kama kawaida manzi, hatupoi hatupoi, nakwambia tulia, si watulie wangoje nyumba.
Waambie, waambie, waambie watulie.
Si watulie madam, hapo vipi Tracy?
Watulie, watulie.
Watu chill.
She call me on my phone anakuja getu. Nataka kuja getu. Anajua napikaga vitu special. Special for you. Ewe unanizimaga michechetu. Tuliza akili metu. Ukinipa usiku nipe paka kesho. Kesho, kesho, kesho. Hey. One time, show me what your mama is. Yeah, two time, I put up my money. You I gotta go, baby, baby, you know I like it. Kitaka tuendeshe mtembe kwa miguu. You know I like it. Kitaka nikubebe ubembe juu kwa juu. You know I like it. I give you everything when I do my things with you. You know I like it.
Kamoyo kangu kachoyo, ila kwako nimetulia. Nairobi mpaka Bagamoyo, anataka kunichumbia. Sasa nalishwa navishwa naogeshwa, tena nalindwa napendwa, yule si wa kuficha. Picha kule kule, patapata tabu sana. Macho mbele mbele, ananipenda sana. Hakuna pingamizi kwetu, hakuna marama huku kwetu, hatuna maneno huku kwetu, tunapendana kikwetu. Akaka moyo kangu nijipe, nijipe, ukinipenda sana nijipe, nijipe, akaka moyo kangu nijipe, nijipe, ukinipenda sana.
Welcome back watu wangu. So mko tayari kusikia leo tuko na nini hapa ndani ya stage, ndani ya studio? Mko tayari kusikia ni nani ndo tuko na yeye hapa ndani? So manze, hebu mimi naona sitaifanya vizuri. Please hebu do what you always do. Fanya kenye ulifanya Korea 1985.
Okay, welcome, welcome back.
If you're joining us, we are live on YouTube at Atesh Graphics. Tuma comment yako pale, shout out yako pale, and then we'll get back to you. Leo tuko na msanii mmoja matata. Atajiongea, atupatie biography yake pale kidogo, and we shall pick it from there. Kaka, karibu, karibu, karibu sana.
Yes. Welcome. Mimi ndio naitwa Kaka Mbweha. Kaka Mbweha mwenyewe. Mimi ni msanii. Nimekuwa nikifanya hizi ma puppet since to 2017. Nimekuwa kwa industry pia, niko na handle za YouTube hapo Kaka Mbweha. You can go there, share, subscribe, join and like.
Yes, so hebu bro, kama venye amekwambia madam, please biography yake tupigie tu biography.
Kaka Mbweha ni nani?
Kaka Mbweha ni msanii mwenye aliamua, Alicheki hivi akaona kwa wanadamu kuna therapy moja.
Haswa.
Therapy moja tu mwanadamu huwa afanyiwi. Haina daktari hiyo. Kaka Mbweha akaa chini akajua hii therapy ni ya maana sana kwa binadamu, na ukiweza kuifanya utakaa poa. Hii therapy inakuwa ni macho na roho. Kuna kuwa na kamshipa kanakuwa kameunganisha hiyo macho na roho. Au kamshipa nikakuenjoy. Au kamshipa si watu wengi kupata. Sasa Kaka Mbweha akajua atakaa chini adili nako. Anakuja na kuambia please.
Sasa hebu tuambie manze, ulianza aje hii journey? Ulisomea wapi primary? Hii usanii ilianza wapi? Yani ulienda aje journey yako ya maisha?
Oh, jani. Kutoka mimi nilimaliza chuo high school. Nilikuwa high school nilikuwa na dance kwa hizi za chuo chuo. So nilikuwa nasaidia teacher mmoja alikuwa anakuja kutufunza. Alikuwa anaitwa Mr. Kaisha, asante sana, ni mentor. Nilikuwa namsaidia, anafunza magirls, anafunza maboys. Lakini yeye ndio analipwa. Sasa mimi naambia tu Mungu tu mimi sana nalipwa aje? Mungu ananiambia tulia. Hapo kuna kitu una learn. Na nikakuwa mjanja sana mpaka sasa nikiwa form 4 nikamtoa yeye, sasa mimi nikaanza mimi mwenyewe ndio nafanya.
Hadi teacher.
The teacher sasa nikakuwa the teacher. Sasa form 4 nikaona kumbe kuna pembe zingine zinameaga, za steel hazikatiki. Sasa ile kuingiza mizizi. Sasa nikiwa hiyo form 4 nikapatana na group fulani nje. Ilikuwa na dance, ni madansa. Nikakuwa pale, nikaenda hapo, nikajoin hiyo group dance, tukafanya, nikakuwa best hapo ndani. Nikaanza kuwa study vile wanafunzana, nikalearn pia. Nikajua hawa hivi wamelack kitu moja tu ya kufanya watu wafurahie na ni creativity. Sasa mimi walikuwa wanafunza dance, mimi naweka creativity ndani ya dance.
Hiyo ni high school.
Hiyo ni high school.
Okay.
Nikamaliza high school. Ile group tukaendelea nayo. Kidogo tukakosana nao, tukagawana kwa ile group, nikajikuta na group nyingine. Nikaanza sasa kufunza ile group, sasa nikakuwa mwalimu wa ile nyingine. Ile nyingine sasa ikaenda poa. Ile nyingine tena ikanichukia mimi. Nikabaki solo. Nikaambia sasa mimi nimechoka na kudance. System nilikuwa DJ bado. Nilikuwa nafanya DJ na bado na dance. Sasa after hapo ndio nikaachana hiyo dance, nikaenda kwanza DJ kidogo Nairobi. Kidogo miaka 3 hivi ndio nikafikiria, na ile dance nilikuwa nayo. Naweza fanya aje ni dance bila watu?
Group sasa hiyo imekutoka group.
A group imenitoka sasa, hata haikudansa, nimejikuta niko man solo sasa.
Manze. Command solo. Nataka watu.
Nataka watu lakini sitaki watu wanaongea, sitaki watu wanakula, sitaki watu wanataka mshahara.
Haya.
Nitafanya aje? Nikacheki nikaona sasa creativity to make it real. Nikuchukua plastic na chuma na kuunda wasee. Sasa kitu ya maajabu hapa, hawa wasee watafanya nini kushawaunda? Wataweza hii kudance kweli? Sasa nikajua tutafanya kitu inaitwa human computer. Sasa juu kitu nataka ibambe kila mtu. Nikajua watu wazima waona cartoon kwa TV, huwa wana change channel. Nikajua sasa watu wazima ndio wanakuwa na do. Sasa target watoto, watoto wana pesa, watoto hata ni wengi naweza entertain, lakini nataka watu wazima ndio hii mfuko ya. So ili kutoa hii cartoon kwa TV tuifanye real. Na ndio unaona sasa hapa hivi. Ukiangalia hapa niko na Samantha. Huyu anaitwa Samantha huyu, my best friend.
Samantha, mambo.
Na Slay Queen huyu. Huyu ni wa kujisikia sikia tu lakini.
Unakaa smart. Tunaenda home leo. Tunaenda home.
Sasa nikaanza kuunda mavitu na nikaingia mahali na nikajikuta kwa platform zingine kubwa kubwa.
So umemaliza form 4 manze, ukajipata pale uko solo, uko na lazima nifanye kitu na lazima nipate crew. Jeshi lazima ikue.
Lazima nikuwe na jeshi tena wazimu.
Wa jeshi ka come through.
Jeshi ndio unaona imesimama hapo walai.
Na ndio mnafanya mambo yenu matata sana.
Hao wawili. Nikagundua kumbe hata hii jeshi inapendeza macho sana kuliko ile jeshi ya binadamu iko na damu. Wa hawa wataki mshahara. Wa hawa ni nyundo peke yake. Si ndio hii group sasa?
So venye mwalimu hakuwa anakulipa ndio venye saizi walipani.
Nikajua wala
Okay. Pia unakula haramu. Haya, sawa. Wa, sawa. Manzo unaweza semaje?
Nakuuliza aje, umeita Kakabweha. Nauliza aje? Yaani wakati uko kasi uko umefanya muna hiyo, wakati unatembea ukiwa nyamuna hiyo. Mshaikutana na mamako? Si mamako pengine anasemaga alisaga mwenda wa simu sababu umebeba tu vitu hapo hivyo kwa mabega. Eh?
Sasa hapo umeniambia pa mamangu, umenikumbusha pazuri sana.
Eh.
Sasa huyu mamangu ni part of these things. Kuna mamangu hapa na kuna watoto wangu hapa ndani. Hiyo ni damu hiyo.
Moja.
Hata si hesabu bibi hapo. Mna buda. Mama, mimi na watoto ndio wamemake hii kitu.
Na watoto.
Sasa juu saa zingine nashindana kuunda hii kitu complete. Nataka hizi vidole zifanye hivi. Imenishinda. Naangalia naona aje. Na kuna mtu aliniza. Bas, hapo ndio akili zilibaki kwa tumbo. Narudi kwa huyo mama namuuliza mama, itakuwa ngumu. Kwa nini najaribu kufanya vidole hivi za puppet na sifanyi? Mama wangu ananiambia aje? Bwana nikamu. Akitoka hivi ananiambiaga kidole mtu anawekaga chuma hapa katikati ya kidole unafanya hivi, namwambia wachia hapo. Hiyo tayari ameshanipatia clue. Nikishindwa sana narudi kwa mtoto. Kuja hapa wewe. Pengine mguu ya hii kitu inakataa kwenda vile nataka. Naambia mtoto hebu simama pale. Nikuulize, ukono uende na akili zote mpaka zile saa za miguu. Hii mguu kwa nini songi? Mtoto ananiambia gani? Hebu toka ndani. Baba cheki. Hapo twende. Yaani unaona mtoto pia ni damu. Bibi ni kuwatch. Bibi tutamuingizia hapa. Bibi yeye ni kushona nguo vile ameambiwa. Kama ni vitambaa za nyumba shona, kama ni vitambaa za samaki shona. Lakini yeye asilete akili hapo. Itaharibu, ni kugawa tu do.
Kama ni kurarua kitanda ama kiti, rarua.
Rarua.
Manze Trace, hebu tuambie mambo bwana.
Noma noma, moto sana hiyo. Alafu niko na swali.
Uliza.
We ni msanii, mbona ulichoose tu utu tu puppets lakini si kitu ingine yoyote? Ushindange tu umebebana na mamisalaba huko kama Yesu. Unashindana tu umebebana tu nazo kwa mgongo. Na si kitu ingine, why this na si any other thing?
Sasa hizi idea ni ati, nataka kukua tu unique. Ndio tusibishane na mtu. Tukienda kazi, wewe kuja na kazi yako na mimi nikuje na yangu. Wacha ziangaliwe vile zitawota hapo. Ikiingia na yangu sawa. Na nikajua kukuwa tu unique ndio kuwa win. Juu nimeenda platform mingi nikienda audition, yangu inakaa pale naambia wewe hang hizo vitu pale kwanza, wacha tung'ang'ane na namba 2 kuendelea.
Inaitangwa
Si tayari nimekuwa wapi?
Okay. Already we ni one, eh?
Thank you.
Hiyo ndio inaitwa the wow factor ya kitu.
The wow factor. Sasa mimi nikikuuliza pale bro, yani ukiwa high school, pale high school.
The wow factor.
Kuna mtu alikuwa anakusumbuaga kwa kukatia nini nini. Kulikuwa na mtu ulikuwa unampenda hiyo time?
Wa. Hapo sasa. Hapo ndo penye sana nilikuwa nimepewa kipawa. Juu sasa nilikuwa very unique hata hiyo shule nilikuwa naonekana sana nikibeba vikombe na nini.
Wote.
Hapo hakuna kusumbulio. Hapo hakuna kusumbulio. Hapo unasumbuliwa na kila mtu.
Kila mtu.
Sasa wewe ni usisumbuke ama usumbuke, ni kila mtu anakusumbua kwa sababu kila mtu anatakaga huyo mwenye anajifanya iko na fame. So hakuna kusumbuliwa hapo. Ni ukinisumbua wewe, yule mwingine anisumbue pale, usumbue pale, unakutaka una hata mtu. Sasa hiyo ndio shida ya usanii. Unakutaka sasa huyu anapendana na kila mtu. Ndio tulikuwa na shida mingi sana tukipitia pale high school. Uliza swali brother.
Nakuuliza aje? Umesema ati wewe unaendaga one man army.
One man army.
Na hapo mbeleni ulikuwa umesema ulikuwa na group ya watu kadhaa.
Yes. Ya watu kadhaa.
Nakuuliza sasa, kwa nini mliachana na hiyo group?
Hiyo group.
Na ngoja kwaja. Na huoni kama pengine waliona kama unakula pesa zao sana ukaamua sasa uende one man army penye hautabishana? Unajua hawa watu wenye umebeba hawaongei. Kwa hivyo hata ukipewa pesa ngapi wao hawatauliza. Eh? Huoni nyamuna hiyo ama
Hapana, iko tuko sana kwa sababu ya ati nilikuwa nakula do zao.
eh?
Hii group pia nilikuwa naifund vizuri kwa sababu nilikuwa naifunza, naibaia uniform. Siku hiyo bado nilikuwa DJ, so niko na cash flow. Naibaia uniform na wapea mahali pa kutrainia na watafutia nikikata 200 ya kwenda kufua zile nguo issue. Umeona? Sasa kuliko hivyo, mimi ni ule msee mwenye nikiona tunadhabishana sana tu tukue tukawa tupendane na tuko group moja, mimi ujitoa.
Unajitoa.
Nawaachia kila kitu, nawaambia mimi manze, mimi nimeretire, wacheni nika think about something else. Kwa hiyo machuki star niko sawa.
Manze Tris, kwako manze.
Mimi ni mless tayari. Umesema nikuwe mpole?
Kwako manze, mimi nimekuachia. Hii story hii. Hey, bana. Mimi nimekuachia.
Okay. Kaka, niko na swali nyingine. Oh, umesema huyu anaitwa Slay Queen.
Huyu ni Samantha on your left, on your right.
Mbona ulichoose tu madem? Mbona sioni mwanaume hapo kwa hizi mapuppets zako?
Sasa kuna venye nilikuwa nawaambia nimefanya hizi mapuppet since 2017, niko na almost 10 of them. So kuna wababa pia, niko na show mob sana. Eh? Sasa hizi ndio ziliweza kubebeka kwa leo. Niko na majamaa wanoma. Ai, majamaa ndio wengi.
Si ungekuja nao?
Lakini sasa kwa kukuitisha pesa haraka na kupendeza macho fast, unaweka warembo na jina yenyewe, usiweke Shiko ati sijui Njeri, weka vitu za kizungu, China from Samantha, China from Slay Queen.
Ni kidem.
Ukiweka jina ya mwisho unaweka Kavindu na Kamau. Sasa hizo majina ya wale watu wenye walikuwa na dance nao, Slay Queen Kavindu, Samantha Kamau Ndibo. Sasa ni wale wasee, nikiweka hiyo jina nachukua spirit ya wale ya dance, naingiza ndani ya hizi doli. Simuona walikuwa na dance vizuri, ulikuwa na dance kama Kamau hapo. Sasa ni spirit ya mtu mwenye alikuwa na dance na yeye iko hapa jua tayari retire.
Iko ndani. Okay.
Swali.
And alafu tena kuna kitu ingine unafanya ama hii ni full time job, hii ndo profession, hii ndo career, ama kuna kitu ingine pale inakupea income ama ni?
Hii ndio hii after nimeacha UDJ niliona sasa nifanye kwanza hii sasa kama full time ni job hii sasa.
Okay. Na inakulipa vizuri
Inalipa.
Hapa ndio unakulia.
We. Hapa ndio ikiwa kwa mgongo hiyo ni ndogo. Hivi tu kwa mgongo hivi unasikia kwa njia na niko na kabike kangu.
Nimekucheki tu na kabike pale.
Naweka bike stand.
Sasa bro, manze, hiyo swali yenye umeulizwa matata, but mimi niko na swali hapa.
Kwa sawa, fiti fiti.
Ui, watu wako huwa wana perform wapi?
Hawa watu wangu huwa wana perform events ni mob. Tuna performing birthday, tuna performing road show, tuna performing weddings, tuna performing mkamweredho, tuna performing rorashio, tuna performing mali yoyote kuna watu.
Avo.
Bora tu ni people. Na pia kwa YouTube live unatupata tena today.
Atesh Graphics.
Na mna perform? Hiyo ndio shida manze. As they said, unauliza mtu swali rahisi anaingia biashara bro, uliko wewe na wewe. Sawa tu.
Msafiri, msafiri.
WhatsApp ere manze. Unauliza mtu biashara, unauliza mtu Kenya na perform, anaanza kuingiza biashara.
Fees hapo tu ameona macoin.
Anaanza kuingiza
Inaitwa besha.
ita biashara.
The power of besha.
Sasa bro, na umefanya hii kwa muda gani?
Since 2017 kampeni ikianza nilifanya hivi ndio sasa nikuwe na idea hii kitu ita dance. Niliunda tu vitu tukasimama na nguo zangu, tuwili tukasimama tu vitu tuwili, nikaingia katikati, kamoja kalikuwa mbele kingine nyuma. Sasa nikatoka hapo nikaangalia MCA fulani alikuwa anasimama huko Flamingo Ward. Asante sana hiyo MCA amenisaidia sana, amenisupport. Nikajua sasa juu kampeni inaanza na ijaanza. Ni 2017 hapo mwezi wa 5 nikaingia kwa cyber. Nikaenda nikatoa picha za ule mzee ya huyo MCA, nikaunda poster 4. Moja nikaweka mbele yake kamutu na ingine nikaweka nyuma yake kaingine kanyu.
Kanyuma.
Sina music, sijajua kabisa idea kama hizi vitu zita dance. Nikaenda huko hivyo kwa hiyo mtaa inaitwa Flamingo. Nikawaambia sasa watoto kujeni. Kitu ya kwanza nilijua watoto ndo watanifuata the first. Watoto wakajaa. Nikajua sasa watoto ndo wataleta wazazi. Jua watoto hawana kura. Juu aim yangu si ni kura. Sasa nikajua hawa watoto ndo wafunza mziki, wana shout na wabaia switi, tunaenda mbele. Kirago maridadi tuna kutoka vile nilianza nikapiga kutoka 2017 mpaka saa hii brother.
Kwa muda gani? Mpaka sasa hivi.
Hizi 3 years
Hakuna break.
Hakuna nikaende.
down the line.
Kaende kaende.
Nikuziunda next, kuunda ingine.
Asante bana. So Tris, hebu manzi
Wacha tuende kwanza kwa DJ Viera atuambie ni mziki gani anacheza leo.
na atupatie DJ Viera. Leo nasikia tusikilize muziki gani bana?
No, today hatutafanya ile know your artist. Leo tuko na msanii hapa, anajua iko na mix zake. Tuta play hizo music, najua anajua vile zinaenda. So tuta dance zile mix za zile the dance mix.
Yeah.
Watu wangu sasa nakwambia manzi amekuja na mziki zake. My friend, ni kumoto. Hebu muulize swali moja moto.
Kaka Bweha. In fact, usijali ati watoto walikuja kwako. Hata Yesu alisema washeni watoto waje kwako. Sasa inaonekana wewe ushakuwa Yesu. Na nadhani unajua hata Biblia inasema wasanii wataingia mbinguni. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu njia ya kwenda mbinguni inakuwa nini? Nyembamba. Watu wakonde wanaingia, watu wanono wanakwama. Ushaiona msanii mnono? Hakuna msanii mnono. Wote wanakuwa wamekonda. Ndio maana sasa mbinguni ndio wataingia. Usikufe moyo bro.
Kabisa manze DJ kama kawaida, binti mrembo hapa ndani ya stage amesema utupatie ngoma moja moto.
Nakushukuru.
Back it up. Fucking sexy now your heels, man.
Yo.
Me a beg you, girl, just when your knees for me.
Yo.
Brace up your body, pretty please for me. That I pussy girl a freeze for me.
Kaka Bwe manze.
Backers, backers, backers is a girl a man.
Tuonyeshe hizi vitu.
Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers, backers is a girl a man.
Tuonyeshe.
Backers, slap up your body so round and round. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers is a girl a man.
Tuonyeshe. Twende kazi. Twende kazi.
Fucking sexy now your heels, man.
Preparing manze kama kawaida pale anajitayarisha.
Me a beg you, girl, just when your knees for me.
One.
Brace up your body, pretty please for me. That I pussy girl a squeeze for me.
Alafu mkose kufanya mtaona mtajua mjui.
Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, slap up your body so round and round. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers is a girl a man. Backers, backers is a girl a man. She want it hard on the floor like we not have mattress. Body up inna the air and every girl a cock it up. Every girl a follow lead and chuck a back it up. Anyone I want a girl a back there them have to cut. Me girl if I ready, you need them have to touch. One round that is not enough. Fat pussy girl, look how you make me cock it up. When me think about girl, me happy and happy love. Every girl a position inna the club. Baby backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, backers, backers is a girl a man. Backers, slap up your body so round and round. Backers, backers, backers is a girl a man.
Kumbe mnaweza dance.
Backers, backers is a girl a man.
Ai.
Backers, backers is a girl a man. She want it
Sisi tunashindwa na
Anaitwa Samantha.
Samantha bana. Yo, sasa watu wangu mimi nakwambia man, hebu tuingie kwa hii section ya pili. Tuingie kwa hii section ya pili ambayo hii section ya pili bro, uko tayari tupigiwe story moja kali? Uko tayari tupigiwe story?
Sorry.
Story inakuja.
Ikam.
Ikama.
Yes.
So manzi, kama kawaida guest wetu leo anatupigia story venye story kuhusu topic of the day, art as a way of living. Yani atakuwa anatuelezea anaje, yani hii art yake wakiwa jeshi wa watu 158 64 45.
Prince, kidogo tu. Before tuende kwa guest, kuna shoutouts za watu kadhaa wenye wanatupata pale YouTube, na hao tukiwasahau itakuwa matata.
What? Okay. Okay. Big up. Moto.
Big up to huyu Mluya anaitwa Elio Mundus.
Helio Mundus.
Umeona Elio Mundus nimemuona pale hivyo.
Helio Mundus.
Anasema show ni moto moto. Pia kuna Kalistas Kamasi, wana wa Musonye.
Hey, big up, big up, big up, manze.
Kalistas, nimekupata hapo hivyo. Na pia kuna Veronica Gitau.
Yes.
Veronica Gitau anasema show inaweza, imeweza.
Yo. Show inaweza sana. Nice. Ring the bell, ring the bell.
Vero, tumekucheki hapo hivyo. Na pia kuna Frank na Dan Tamu wanasema tamu tamu sana.
Yes.
Thank you, thank you so much.
Manze.
Tunashukuru.
Hata niseme kwanza asante sana kwa Frank manze, na kuona pale. Wewe ni mtu wa nguvu. Watu kama hawana wanapeleka nchi pahali manze. So unaonaje? Tupige story, uko tayari tupige story, ndio?
Piga story. Sasa tunaweza piga hiyo story.
Sasa leo Kaka Bweha, kwanza hii jina yako Kaka Bweha. Okay, sawa. Okay, utatuambia tu venye hii Kaka Bweha ilikuja. Hii hebu tuambie art as a way of living. Yaani una anaje ama hata hii art yako imekupeleka wapi na unatarajia kupeleka wapi?
Thank you very much. Swali mzuri sana. Hii art kwa sasa, kwanza saa hizi venye corona iko, manze lazima sasa uchanuke. Wale wasi walikuwa tuandika, tulikuwa tunaandika na companies, Safaricom, vitu kama hizo. Na sasa kuna kugather watu mahali pamoja. Hizo kazi zili. Nikakaa chini hivi manze nikaona manze hapa sasa niko na doli 10 na kia Mungu watu wote walikuwa wananiandika kazi ni kama wamekufa na hiyo corona.
Nikauliza Mungu wa sasa nikacheki familia yangu siku moja hivi manze, nakumbuka niko poa, mimi naishi kwangu, God ame bless, na pia niko na tutu wangu hapo kia.
Form.
Sasa niko nimekula stock ime. Sasa niko kwa nyumba hivi, siendai kazi. Unajua sasa niko vuta. Hakuna chumvi, hakuna unga. Hapa sasa ndio hasa nataka kuanza ile serious. Na niko na familia hapa inanikondolea ma. Watoto hawajui corona. Bibi atambui ati kuna shida.
Mimi nataka chakula.
Mimi nikajua sasa hapa niende nikachukua kuku. Nilikuwa na kuku hapo nje, nikachukua nikaichemusha, juu hakuna kitu ya kuipika. Tukakula na mahindi choma. Siku hiyo ndio nikaambia Mungu, manze, kwani umenisahau?
We
Sasa ndio nataka kuingia kwa hii hustle.
kuku na mahindi choma.
Kuku na mahindi choma my friend. Nikajua hapa manze, hapa ndio mwisho hapa.
Yaani hiyo ni kuku.
Nikaambia Samantha, manze, Samantha, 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 Samantha.
Tuseme hiyo ni kuku.
Talk to me Samantha.
Tuseme hiyo ni kuku na ugali.
Yaani kuku na na formula mbaya. Formula ya shida.
Okay, sasa.
Samantha nikawachukua nikawaambia sasa sisi kesho tunaingia Kakara. Tuliita tu hiyo jina. Kakara ni hivi. Tukifika pale na watu wangu akina Samantha, tunafika pale mbele ya watu. Sasa tutaki kunyang'anyana, tunataka kuikula rosa. Tumeifunga hii kitu yetu kwa miguu, tumeifunga pale nyuma.
Sasa.
Nafika mbele ya watu kama watano kwanza. Nawaambia mimi naitwa huyu anaitwa Samantha, huyu anaitwa Slay Queen. Hapa vitu tumekuja kulete masomo imeenda shule. Yaani ujinga imeenda shule. Educated fools na kimombo. Tukishawaambia hivyo, tuambie miguu tunaifungua hapa nyuma, tunaiweka chini. Tukishaweka chini, hao warembo wangu wanafanya 10 times a human beings. Yaani wanaweza act 10 times kukuliko wewe.
Ati kuniliko. Bro, uko sawa?
Hey.
Bro, wewe
Kwanza nawauliza, angalia bro wamejikunja. Watu wanasema wenyewe hapa. Unawaambia kufungua hiyo miguu ni 100. Usiitishe Wakenya pesa mingi. Tufungueni hizo miguu kwanza na 100. Hii ni hustle side. Sasa tukishafungulia hizo miguu wanachangana. Tukishazifungua. The movie sasa the movie
na wewe unalala wewe unalala nyumbani na huyu mtu anasema ati hakuna kazi huku nje.
ati hakuna kazi bana. Hata nilistuka the first day mimi nilifika hivi watu wakaniambia ati nini uchawi gani? Fungua kitu, wazee wamekasirika. Weka kitu chini. Nimeingia hapo ilikuwa kwanza nimeingia na ngoma nyingine wazimu hapo ya Kiganda ta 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 nimeweka katikati nimeizima nimemwambia sana nataka tuingie bongo. Bongo ni pesa ngapi? 50. Ta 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 kuota naikata ta nataka tuingie Lingala. Lingala ni ngapi? 50. Pa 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 nataka tuingie gospel. Gospel ni ngapi? 50. Ta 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 nataka tuingie Mugithi. Mugithi ni ngapi? 50.
50.
Ta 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 nataka tuingie Michael Jackson. Michael Jackson ni ngapi? 50. Ta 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 nataka tuingie reggae. Reggae ni ngapi? 50. Hapo zinakuwa 400 na kuumua.
Oh.
Wacha niachane na hii group. Juu Wakenya ni wengi wananingoja pale mbele. Na inaonekana yani hapa ni maoni ni bure kutoa. Mtoe maoni, nataka kwenda hiyo ni 400. Natoka hapo naingia kwa hiyo kona nyingine next.
Sasa wewe huko kuna next.
Naangalia kwanza, nakuja na study ya watu nakuta.
Unakuja unapiga survey moja safi.
Napiga survey kwanza, naangalia hapa naona waitisha 50.
Okay.
Kufungua hizo miguu ni 50 chini.
Tuanze.
Au nawapigia ngoma mbili consecutive energy. Ta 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 ta. Unawaambia, unajua niliwaitisha 50. Nawaambia sasa, hiyo 50 mnaona kama ni ngoma mbili hata nyinyi. Juu walikuja wengine wageni. Toeni kitu mwezi ona bure. Ai ai ai.
We are educated.
Hapa ndiyo pesa sasa ina hesabu. Ta, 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 ta.
We.
By the time ni jioni, my friend, nikienda mara 10, ukipiga hiyo hesabu ni ngapi? Nikienda places 10, pale pa kwanza ndio kota 400.
Places 10. Ah. Hiyo ni ngapi?
Hiyo si 20.
20. Mtu iko mbele.
Na hiyo ndio inaitwa robbery without violence.
Alafu
Robert, huko huko unalia manze. Hebu trees man. Ah, unafeel ati kitu.
mimi nashindwa. Huyu msee anaongea tu story ya doji ya kuomoka tu. Kila kitu lazima ikuwe na challenges. Mimi nauliza aje, hakuna place ushaienda ukafukuzwa ukatolewa mbio na hizi vitu akisema we ni mchawi, hizi ni mazingaombwe juu mi zinanikalia tu mchawi fulani hivi. Hizi ukienda nazo Ukambani.
Challenges ndio zote. Challenges hiyo kuitwa mchawi, kuna wenye unakutana na mtu mwenye ni illiterate, mtu mwenye haya anashindwa, ni serious ama nini.
Mm.
Anasema uchawi hizo ziko. Sasa kama jana nilifukuzwa mahali, jana nilikuwa nataka kuanza hustle, a new style of hustle. Sasa nikishamalizana na watu mchana wako sober mchana, naingia jioni kwa tu vilabu. Sasa watu wenye wamelewa, tuone leo gani wanakuwa na pe.
Pesa. Kama umebeba hizi vitu jioni.
Nikaona manze hiyo ndio ngori. Juu sasa pale ukiona wamevalishwa mask hivi, mask peke yake si ya corona kwa hao wangu, juu unajua si watu kweli.
Lakini hizo mask ni za kufunika ile pombe walimwagia jana wakiambia wakunywe. Nili hata sikuenda baa ingine, hiyo ndio ilikuwa yangu ya kwanza na ya mwisho. Juu sasa ukweli kabisa ni warembo nimeingiza kwa kila. Nimeanza kuwaita majina tamtam ati Samantha Slay Queen. Mlevi amesema wewe Slay Queen wangu. Nimeona mlevi amekuja kuna glasi nikidhania ni matani. Fiber yangu inawekwa maji na ni pombe. Hizo ndio challenges mwaki sana. Lakini kwa watu soba utafika kwa mtu tu ufike uweke kakara yako. Sasa watu imeshika vizuri. Juzi nilishikwa na chief. Chief alikuja, alinikuta pale soko, amenikuta nimejaza watu. Nikiwa round ya 6 pale kwa Michael Jackson, chief naye ndio anaingia. Hata sijachukua bado pesa.
Hani ngoja umalize.
Okay.
Ameniambia tumeenda na hizi vitu zako wewe. Watu wote hawa hawajavaa mask.
Mshahara
Mimi nikamwambia wangu si ndio mimi na maana nawafunza kuvaa mask. Unaona wangu alikuwa na mask. Nikamwambia chief, sikiza. Mkamaliza kazi zetu zote ndio niwachiliwe sasa. Mkamaliza kazi zetu zote juu niliambiwa na Mungu saa nyingine unakuwa mjeuri kwa vitu zingine. Mmemaliza kazi zetu zote, nimejaribu design zingine, nikuje niwaibe peacefully. Bado unaniambia hii ni mbaya, sasa unataka watoto wangu walale njaa. Tunafanya hivi chief na hawa maskari wako na wachukua hawa muendage nao. Niende nilete wale watoto original mkaage nao kwao juu mimi sitaweza kuiba. Nikuje kuangalia kama wanakula bado. Unaona kama ni mzuri? Chief alisikia huruma, akaniambia nisigathe watu, nashika hii 100 juu ya ujinga. Nikashukuru.
Mshahara yako ulikuwa umekula?
Unangoja nikugaie. Wewe.
Mshahara walikupea? Hiyo yenye
Mshahara walifukuzwa watu. Watu warudi wakaambia waende banze sandi sasa utaambia mtu asimame. Na chief amewambia tokeni hapa.
basi show iko bado, warudi ndio uokote hiyo doo, si ndio?
Show sandi rudi nikaenda chief tu alikuwa anaangalia mask atatoa atakuwa amehepa, nikarudi hapa.
Okay, sawa, ni ujinga ndio unakuja. So Tris, hapa kuna watu wanasema tuwaambie. Watu wanashindwa watamuuliza aje maswali. Wamuulizie wapi?
Wazitume hapo hivyo maswali ni YouTube, we live on Atesh Graphics. Tumeni maswali pale, tutaweza kuzisoma na tutaweza kuwapatia feedback.
Yes, sawa watu wangu.
Yeah.
Tunaingia kwa section moja, sekta moja matata sana. Bro, itabidi umejibu. Itabidi umejibu. Hapa tuko na swali zako 5. Imesanitize usijali.
Thank you.
Umesanitize mkono. Unajua madam wetu lazima Tris, tunanunuaga hapa stock ya sanitize juu ya mtu mmoja na tusumbua sana. Sasa watu wangu, kuna swali 5 unafaa kujibu na masekunde. Sawa? Section inaitwa tano tata. Lazima ujibu haraka haraka bila kufikiria ndio usitudanganye.
Tano tata.
Tano tata.
Leta hapo.
Uko tayari? Twende. Haya sawa bro.
Oh yes.
Yes.
Kaka Mbweha.
Mimi mwenyewe
Nimesikia ukisema umeoa.
nimeoa.
Okay. Na nakuuliza tangu uoe, hujaitamani kademu kengine huko nje?
Tangu nioe.
Sababu unakutanaga na tudemu twingi. Hakuna Kenya ushai bro nako na huko nje.
Sasa kitu inatumaka nisitamani na kuwa tayari nimebeba wawili kando na bibi yangu. Sasa hii inanipeaga morali ya wacha.
Hawa na si hawa ni bubu hawaongei.
Nabaki na bibi zenye wanaoshwa wakipanguza wakivaisha nguo wakiambia kwa chunga bwana.
Okay.
Ni watu wako serious.
Kwa hivyo ni mawashman.
Hao ni watiaji sana, hata sitakai waguze pesa wanafichiaga bibi.
Kwa hivyo ukikuona na kademu wanaenda kuambia bibi.
So obvious.
Okay.
Sasa sijawahi tamani.
Yeah.
Swali one answered.
Asante. Na nakuuliza, unajua kasa hii huyu president wetu Uhuru anaweza amuka siku moja tu aseme huyu kijana amesota sana, amestruggle.
Ya bibi.
Si ndio? Amuke tu akwambie nimekupea kazi ukuwe waziri wa wasanii. Unaweza fanyia wasanii nini yenye hajaifanyiwa?
Wow. Wasanii sasa naweza weka mpangoni.
Ama nikuambia tena waseme?
Kwanza naanza na majina ya wasanii wote waniletee majina kwa. Tuangalie zile jina fake. Tutoe kwanza hizo fake. Hizo fake hizo tunatumana tusifikie na hizi do. Jua hata wewe president umetaja alikuwa ametoa za wasanii. Wewe ni msanii. Ulifikiwa na kitu?
Atakuwa anaangalia majina za wanyama kama mbweha, simba.
Sasa ndio hiyo, ndio hiyo.
Hapana, si ndio? Jina iki make sense ndio ni original. Jina ikikuja hapa ujinga, hiyo ni fake.
Yes.
Tunatoa. Wasanii vile mimi naweza wafanyia by the way tukiwa serious. Wasanii ni kuambia tu kwanza wa register. Mtu akuwe kwanza iko registered. Kenya kwanza iko juu, ikutambue. Sasa tukishafika hapo, hiyo ni kitu legit. Sasa hata nikikuambia, nikikuita na nikuja ni confirm vitu zako ziko namna gani. President amenipatia bilioni 6. Wewe tulia kwanza niweke 3 zizaezae ndio tuweze kutafuta wasanii wa mpya na hizi star zako.
Ate zisaesae. Unasema upewe ngapi zisaesae?
Napewa bilioni 2 kwa tuziweke zizaezae.
Hizo kwanza zisaesae.
Na ukipewa za dume peke yake, unajua dume haiwezi saa bila kike.
Nipeo za dume hakuna kitu tutazaisha, hizo ni zangu.
Utafanya nini?
Thank you kwa your question.
Okay. Umesikia? Umesikia? Hazisai zingine.
Kulingana na swali tunajibu hivyo.
Nakuuliza aje? Umesema ulikuwa DJ.
Nilikuwa DJ hapo awali.
Alafu ukakuja kujibebesha mizigo. Wakati uliacha hiyo kazi ya DJ. Ukakuja kubeba mizigo. Si ndio?
Oh, mnacheka nini?
Sasa nauliza aje?
Wacha ujinga, wacha ujinga wewe. Ngoja watu ucheke.
Lakini uliambia usijali, hata Yesu alibeba mizigo mingi kukuliko.
Kwa hiyo afadhali mzigo kama hizi ziko na pesa, za Yesu zilikuwa ni mzigo na ni mateso.
Hata alikataa,
Na ndio maana alikuwa anabeba hizo mzigo ndio nisichoke sana mimi nilipwe. Yeah, thank you.
Hata alikataa, alisema kila mtu abebe mzigo yake, na ndio hiyo umebeba. Sasa kazi hiyo, kazi ya DJ na hii kazi ya usanii ya kubeba hizi vitu za kukuchokesha, ni gani ilikuwa inalipa vizuri?
Kulingana na comparison ya hizi vitu mbili, afadhali ya usanii. Ya usanii naweza jiandika.
Yes.
Sasa huyu Sami hawezi toka hapa, huyu DJ mwenzangu atiende pale kwa barabara aanze kucheza ngoma pe kitu, mimi naweza beba mzigo na msalaba wangu nikae kwa roundabout katikati na wanipe. Sasa nikiangalia hii iko na advantage kadhaa mzuri, lakini pale kwa Sami, pale kwa DJ pia iko na advantage nyingine mbili yenye naweza compare na hii.
Unapigwa kitu.
Unaingia kwa DJ box na crate empty ya bia jioni.
Kwa hivyo
Sasa hapa ndo palikuwa na hesabu. Mtu ameingia na crate empty pale kwa cockpit hapo ndani ya bia, usubuhi hiyo crate imejaa.
yani in short unataka kusema ma DJ wanafanyaga pombe.
Ni corruption. Corruption. Ukiwekea ngoma lazima corruption kadogo, na DJ wote wanakunywa Guinness kubwa. Kuna DJ mwenye anakunywa hapo pengine juu ya bei.
Okay, tuseme wacha nimalizane na yeye alafu nikuulize.
Si ati nachoma.
Wacha nikuulize ingine. Umesema umeoa na huwezi taka hata juu uko na security, si ndio? Na tuseme kwa mfano umepata sponsor mwanamke akuja kuambie nitakusimamia familia yako yote, kila kitu yenye wanataka, alafu tuende na wewe ng'ambo uwashe huku, unaweza kubali?
Hapo pa kwenda ng'ambo sawa. Pa kuachwa ng'ambo sawa, hapo naenda.
Kwa hivyo unawasha,
Lakini hakuna kitu kingine wananipa juu sasa wewe umenipa, wewe ni sponsor na umeniambia unanipeleka ng'ambo. Na uko na nia zingine zenye unataka ikue. Hizo nia.
sio mimi nataka, ni wewe unataka.
Hiyo ng'ambo sitakosa kuenda, kwa sababu najua kuziepuka.
Bro, kuna sponsor na kuna sponsor
Mama wa Ale.
mama. Mama.
Anamaanisha sugar mami huyu.
Si bora anatoa kitu, si ni sponsor na sponsor unaenda.
Oh, alikuwa anamaanisha sugar mami sponsor. Au sawa, au tunawakubalini shingo upande.
Kwa hivyo unaweza asha bibi yako huku wewe uende.
Hapana, tutaenda na bibi yangu sponsor, tusponsor wote.
Ah, bibi haendi, ni wewe unabaki, wewe unaenda peke yako unaasha bibi huku.
Bibi hata kama nimeenda na mtu wangu tutaacha bibi na atatuosha. No way.
Okay, nikuulize ya mwisho. Na hii sijui wewe utanijibu. Unaweza taka kuishi na panya ama kuishi na mende?
Kati ya hizo mbili, hizo zote naishi nazo saa hii. Pengine sasa uniambie tutoe gani? Hizo bado naishi nazo saa.
Si tutoe, nikuuliza ni gani unaweza taka? Ukae na panya ama ukae na mende?
Saa hizi naishi nazo already. Zote mbili naishi nazo saa hii. Sasa pengine uniulize tutoe gani? Nibakishe moja.
Oh, kwa hivyo zimejaa kwako.
Kwa sababu hizi vitu zinaishi na watu. Ama namna gani mwenzangu? Kweli.
Okay, ni mzuri.
Hizo sasa zimejibiwa.
Sasa manze Tris, hapa nataka utuambie, hebu tunataka kuingia kwa Know Your County na nataka utuambie wewe umeona hii county manze inaendelea nini, ama hebu tuchanue, chanua watu pale hivyo. What have you Know Your County, tuambie kitu, gusia kiasi
Okay, like ni vizuri kujua like what is happening in your county.
kabisa.
Like for example, jana kuna mahali nilienda jo.
Okay.
Ndo nikajua maisha ni fupi. Unaweza kuwa na mtu dakika moja tu hivi, the next minute mzee ameenda, but by the grace of God una survive tu.
Hebu kwa hiyo Know Your County manze umelearn nini?
Okay, kwa Know Your County kuna kitu moja nimelearn, eh? Juu kutokana kwa hiyo incident yenye najaribu kusema, wananchi ndio, as in usiwahi undermine wananchi wenye wako on the ground.
Juu hao ndo wanaweza kusaidia.
Wao ndo wanaweza kuokolea.
Hao ndo wanaweza kusaidia regardless wewe ni governor, wewe ni senator, wewe ni nani.
The title you hold manzi, kuna watu wanaweza kusaidia.
Usiwe, yeah, usiwe, yeah, because kwa ile mishap ya plane crash ya jana, wananchi ndio wenye walikuwa kwa ground ndio walienda kuokoa ule governor wa Narok, ndio akaweza kutoka kwa ile scenario, at least alikuwa alive, alisurvive.
Okay. Usiwahi dharau mtu mdogo juu ya title una hold, sio?
Yeah, exactly, because wale ni wale wasee wadogo, hata watoi walikuwa hapo, hao ndo watu walienda kumtoa, ndo watu walifika kwa ground kusaidia.
Ndio alienda kumtoa. Wow. So kwa hiyo manzi, my people, my guys, so naweza taka tu kuambia show leo ilikuwa moto na man, hiyo kitu imeniguza Tris.
Yeah.
Hiyo story imeniguza kwa sababu ni ukweli, watu wakubwa unapata msee ako na title bigi na aangalii watu wadogo tuko hapa nje, tuko na talanta hapa nje manze, but wanaona this is nonsense. Na kijana anaenda nyumbani anakulisha bibi, ana familia iko fresh, umeelewa?
Bora aibi anachapa soli yake pale.
Yeah, manze, tuko na hapa comic wetu manze anapiga hustle vizuri na ule mtu pale anatudharau, umeona? Juu ako na tu title ama jina kubwa, si ndio?
Yeah.
So manze, ukiwa hapo nyumbani usiwahi dharau mtu, usiwahi dharau mtu, no matter how big you are, no matter what you have, no matter the title you hold, manze, nyenyekea. That is the only thing unaweza fanya tu ya maana. Nyenyekea, cause hii life ni kidogo, you never know utaenda hapo wapi. So DJ, tunataka tupigie manze, tufanye hapa ma freestyle kama zote, tunaanzia kutoka kwa Tris kama
Leo tuna dance Jerusalema challenge. Na tuna dance na Kaka Mboya na Samantha na anaitwa nani?
Jerusalem challenge na nani na Slay Queen na comic.
Slay Queen na comedian wetu pale Bure.
Huko mpaka atoe style. Ai, DJ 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 DJ.
Lazima ututolee style leo.
Ai, yo.
Toa kitu, toa kitu.
Oh, tuna dance hii bana. Tutaweza? Hey. Yeah. Yo. Niko tayari. Haya, comic. Mimi nimewachia ground. Mimi nimewachia ground.
Ndio hiyo.
Yeah. Whoa. Usiwachwe nyuma. Usiwachwe nyuma comic.
Sawa, Kaka Mboya ameiva mazee.
Unatoka jasho bana. Usiwachwe nyuma, twende. Yeah.
Ilondoloze uhambe nami zungangishilana dawo yami ayikholana buso wami awukholana ilondoloze zuhambe nami dawo yami ayikholana buso wami awukholana
Kwa hiyo kuna nini natokea? Karibu wewe, geuka huko, Samantha huko. Mnafanya nini hapa nyinyi watu? Wewe, no, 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 no.
Huni dem, huni dem.
Hiyo story nimekataa.
ilondoloze
Mlikuwa mnafanya nini? Haya. Haya. Watu wangu, nataka maneno hapa. Hii ndio art. Haya, wewe, wazee, sasa tunamalizia man, tukisema man, the day has been well, man, the show imekuwa mbaya moto kabisa, ama ni aje tu?
So imekuwa moto next Sunday, same time, same place. Atesh Graphics on YouTube.
Si ndio bro, ama vipi?
Ndio hiyo, tuonane next Sunday.
Saa ngapi mpaka saa ngapi?
Kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Saa 10 manze, tell a friend, tell a friend, ambia familia, ambia kila mtu pale manze, tunajinice mbaya. Sasa kama DJ Viera manze, tuambie kila Sunday tunafanya nini?
Each and every Sunday tupatane hapa Triple E Show.
Triple E Show every single Sunday manze, usiboy, atupoi. Man, finya subscribe button hapo, hata kuwa hivyo bwana. Unaweza wote aje Kaka Mboya akifanya hiyo mambo yote na subscribe. Wafanye nini? Wafanye nini?
Subscribe.
Subscribe manze, tupatane next Sunday. Kasa masaa ni ile ile kutoka 3 PM mpaka 4 PM manze, tutakuwa pamoja na wala hatutakuangusha. Hebu tuende hiyo move bana. Ai. Yo. Yo.
Wacha niwape space.
Kaka Mboya mwenyewe.
Jerusalema ikhaya lami ilondoloze uhambe nami zungangishilana Jerusalema ikhaya.